Joseph George Kakunda atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga. Mheshimiwa Kwagilwa Ruben Nhamanilo ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii, na mimi nichukue nafasi hii kuzipongeza kamati zote mbili, kwanza kwa kuandaa taarifa nzuri na kuziwasilisha vizuri sana. Mmeeleweka vizuri sana wabunge wenzetu, hongereni sana. Mheshimiwa Spika, mimi si mjumbe wa kamati mojawapo, lakini ni mdau kwenye hizi kamati. Mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Kwa maana hiyo, kama mdau, ningependa nichangie jambo la kwanza kabisa kuunga mkono hoja zote za kamati zote mbili na kuziwekea msisitizo kwamba ninaomba serikali izizingatie na kwenye utekelezaji waweze kutekeleza yale yote mazuri ambayo yameshauriwa. Maana huo ni ushauri wa Bunge. Mheshimiwa Spika, kwenye utekelezaji tunachoangalia ni utekelezaji wa sera. Sera zote ni nzuri, karibu nyingi, na kwenye utekelezaji kuna kitu kinaitwa usimamizi. Naipongeza serikali kwa kipindi cha miaka hii 10, 15 kumekuwa na uboreshaji mkubwa sana wa usimamizi. Na kwenye sekta hasa zinazozungumzwa sana kwa hizi taarifa mbili, napongeza sana usimamizi mzuri zaidi ambao umekuwa mzuri sana kwenye sekta ya elimu. Ukiangalia ujenzi wa madarasa yote ya shule za msingi na sekondari umekuwa ni mzuri na unazingatia thamani ya fedha iliyotumika, value for money. Ndio maana unaweza ukampa afisa elimu ya msingi ukamwambia nakupa milioni 20, jenga darasa na uweke humo ndani madawati na uweke humo ndani ubao na kiti cha mwalimu na meza ya mwalimu, na milioni 20 inatosha. Sasa tatizo liko wapi Mheshimiwa Spika? Bado tatizo liko kwenye sekta ya afya. Na hii naisema kabisa kwamba bado tatizo la usimamizi kwenye sekta ya afya ni kubwa. Mimi binafsi nimeshawasiliana na Mheshimiwa Waziri, manaibu, na nimshukuru sana naibu waziri Dugange, tumeshawasiliana tayari yale maeneo ambayo kwenye jimbo langu yanahitaji kuboreshwa. Mimi nisisitize kwamba ili tufanikiwe vizuri kwenye sekta ya afya, bado tunahitaji kutekeleza maamuzi ya Baraza la Mawaziri ya mwaka 2006 yaliyosema ili tutoe huduma za afya vizuri kwa watu wote, tunahitaji kila kijiji kiwe na zahanati, kila kata iwe na kituo cha afya, kila wilaya iwe na hospitali ya wilaya, kila mkoa iwe na hospitali ya rufaa ya mkoa, kila kanda iwe na hospitali ya rufaa specialized ya kanda, na kwenye hospitali ya taifa kuwe na uboreshaji wa maeneo maalum kwa ajili ya magonjwa maalum na utaalamu maalum kama ambavyo wanafanya katika hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo katika utekelezaji maeneo haya ya hospitali ya taifa, hospitali za kanda, hospitali za mkoa na hospitali za wilaya, napongeza sana sana. Bado tunadaiwa sana kwenye vituo vya afya, kata nyingi bado hazina vituo vya afya, lakini tunadaiwa vile vile kwenye vijiji. Mimi kwangu nina vijiji 71. Vijiji ambavyo vina zahanati ni vijiji 27. Vijiji havina zahanati kabisa, vijiji 43, 44. Mheshimiwa Spika, jimbo langu la Sikonge kilomita za mraba 28,773. Kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo wananchi wangu mimi wapo ambao wanatembea kilomita 20 kwenda kuikuta tu zahanati. Sasa katika hali kama hiyo tunakwenda kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote. Ninaamini katika watu ambao watapata shida na wataanza malalamiko ni watu wangu. Watachangia bima ya afya, alafu ili apate huduma anatakiwa atembee kilomita 20 au 15 kwenda kukuta zahanati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili jambo la ujenzi wa zahanati ninaomba sana litiliwe mkazo na lipewe kipaumbele na serikali.
Kwenye utekelezaji wa maamuzi ya Baraza la Mawaziri, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mkwamo ambao ulianzishwa na wataalamu wetu wahandisi. Walipoambiwa choreni ramani sasa ambayo itatumika kujenga zahanati kila kijiji, wakaenda kuchora ramani kubwa, vyumba zaidi ya 20 kwa ajili ya zahanati ya kijiji. Matokeo yake ikashindikana kujenga zahanati kwa wakati, kwa sababu fedha iliyohitajika sasa ni kama milioni 250 hadi 300 kwa zahanati. Kwa hiyo malalamiko yalikuja kwa wananchi kwa sababu wanajitolea, ikapunguzwa kidogo, lakini bado usimamizi kwenye eneo hili la gharama bado. Mheshimiwa Spika, nina wasiwasi mkubwa sana. Ni kitu gani ukiangalia kinahitajika kwenye zahanati? Kuna maeneo 7 ambayo yanahitajika ya muhimu sana kwenye zahanati, yani point source of service. Eneo la kwanza kwenye zahanati ni mapokezi. Eneo la pili kumuona mganga. Eneo la tatu maabara. Eneo la nne dawa, chumba cha dawa. Chumba cha tano chumba cha sindano. Chumba cha sita kufunga vidonda na upasuaji mdogo mdogo kama upo. Chumba cha saba chumba cha dharura au mapumziko. Hivi vyumba 7 ndio vyumba vya priority kwenye zahanati. Kwa hiyo unahitaji gharama ndogo sana kujenga vyumba 7 hivyo, na hasa kwenye mapokezi wala haiwi chumba. Kwa hiyo ni vyumba 6. Kwenye mapokezi pale inaweza kuwa eneo la wazi tu anapokelewa pale, unaona. Lakini vyumba 6 ndio vyumba vya muhimu sana kwenye zahanati. We need just a point of service. Mtu anakwenda, anahudumiwa, anarudi nyumbani. Kama amezidiwa ndo atapewa kwenye kituo cha afya kwa maelekezo ya mganga. Jambo la pili ambalo ni muhimu kwenye eneo la zahanati ni nyumba ya waganga. Kwa hiyo unaweza ukajenga nyumba either 2 in 1 au 3 in 1. Na kwangu kule kuna kijiji kinaitwa Utimule. Wamejenga nyumba ya 2 in 1 ambayo ni ya gharama nafuu kabisa. Kama Wizara ya Afya na TAMISEMI wanataka kwenda kuja Sikonge waione ile nyumba, waje tu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kakunda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda naomba tu kumkumbusha pamoja na jitihada ya kutetea zahanati katika eneo la muhimu alilosahau ni sehemu ya kujifungulia wakati anataja zile sehemu za muhimu katika zahanati. Asante.
Mheshimiwa Kakunda, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika, lakini mara nyingi kwa sababu ni kwenye kijiji, kile chumba cha dharura ndo mara nyingi huwa kinatumika kama sehemu ya kujifungulia. Lakini baadaye kwa sababu wanapokea fedha za RBF, baadaye wanaweza wakatumia fedha za RBF kujenga chumba maalum cha kujifungulia. Lakini kwa kuanzia unaweza ukaanzia na vile vyumba 6 nilivyosema. Ya pili ni nyumba ya waganga. Alafu ya tatu ni kichomea taka. Ya nne ni choo cha wanaume na wanawake, na D mwisho kabisa umeme na maji. Kwa hiyo ukiwa na huduma hizi 5 tayari umeshakuwa na zahanati ambayo inaweza ikahudumia wananchi kwenye kijiji. Baadaye uboreshaji utaendelea. Sasa nije kwenye gharama, Mheshimiwa Spika. Mimi nimepanga gharama hapa. Ukinipa milioni 35 naweza nikajenga vyumba nani jengo la zahanati kwa kushirikiana na wananchi, kwa sababu tayari wananchi wameshachangia. Unaweza ukajenga jengo la zahanati. Ukinipa milioni 40 naweza nikajenga nyumba ya waganga 2 in 1 au 3 in 1. Ukinipa milioni 10 naweza nikaweka vyoo vya kuflash, choo cha mwanaume na choo cha wanawake. Alafu ukinipa milioni 10 nyingine naweza nikajenga kichomea taka. Ukinipa milioni 5 naweza nikagharamia umeme na maji kwa mwaka. Ina maana hiyo ni budget ya shilingi milioni 100, inatosha kabisa kujenga jengo la zahanati kwenye kijiji, nyumba ya mganga na hizi huduma zingine. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wasiwasi wangu mkubwa uliopo ni kukosa uzalendo kwa watu wetu ambao tumewaamini kusimamia utekelezaji. Mimi ninamshukuru sana Dr. Dugange, nimeshampa mfano. Nimempa mfano wa zahanati ya Mwamayunga. Zahanati ya Mwamayunga, Mheshimiwa Spika, ilianza kujengwa mwaka 2009 kwa fedha za kutoka ADB.
Sekunde 30, malizia.
Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, ile zahanati imetumia milioni 158 na laki tatu na bado haijakamilika. Mimi naomba sana sana huu eneo la usimamizi naomba sana liboreshwe. Nitamwona baadaye Mheshimiwa Waziri wa Afya, naona alikuwa anaandika andika ili mpe data tuweze kushare. Nashukuru sana kwa nafasi hii, asante.
Haya, asante sana.